Dola 500,000. Walukuge. Dola laki ngapi?
Kama kuna msanii yoyote ambaye
Ana vyeni vyake.
ni vyake aje na sonara wake na cheni chake tuje tupime. Kwanza juzi Diva akaandika saa yangu dola eti milioni 10. Sasa milioni 80 dola 32,000 ile.
Ipi? Ile aliposti milioni 80 saa.
32,000, milioni 80 kwa
Bigi Lukuga. Zenji boy.
Sasa ulikuwa wapi?
Nimeenda kwa sister kidogo.
Tunaelekea.
Tunaelekea.
Tuelekee.
Ngoja nimwambie dereva pale ashuke na twende pamoja. Poa poa poa. Yaani talatala ndio umetia vyeni vyote.
Nimevaa sendo mbovu, mimi nimevaa sendo.
Diamond anaenda talatala tu Dodoma.
Hiyo ni tala.
Hivi vyeni hivi kama vile uko na
Hiyo ni tala.
Tu sendo tu na.
Ndio umebeba mpaka ule mti.
Onesimo leo kazi anayo leo. Bigi.
Na mti.
Ebane. Ebane, Onesimo kazi anayo kulinda hizo. Onesimo, kazi unayo leo kulinda vyeni vya Bigi. Hivi anaenda navyo talatala.
Vinalindwa. Alafu talatala sio sehemu kubwa ya kusema nitashindwa kulinda hivyo vyeni. Ni kama sebleni. Yaani ni kama seble.
Jamani, jamani.
Ina maana
Diamond anapenda sikuachia wafanyakazi wake kwenye mitihani.
Bana, hiyo ni cheni ya kwake Diamond Platnumz. Kama unavyoona basi anazidi kujitapa kwa namna gani ambavyo watu wengi zaidi basi wamezidi kuongelea jambo lake kwamba cheni zake za bei rahisi. Kwa namna moja au nyingine amejaribu kusema kwamba kama kuna msanii ambaye anajiamini na kuna msanii ambaye anamwamini sonara wake, basi waje naye na mashine ya kupimia veni, na mwisho wa siku kila mmoja aweke veni vyake mezani na gharama za cheni basi ndizo hizo zitakazosoma. Gharama za cheni zake Diamond Platnumz kwa hivi sasa ni moja kati ya msanii ambaye anaonekana kwamba ana utajiri mkubwa sana wa veni. Yaani cheni zake ni za gharama kubwa sana. Gharama zake zinakadiriwa kuwa na mamilioni ya kifedha, kwani ni moja kati ya msanii ambaye kwenye cheni tu, achilia magari, achilia saa, achilia miwani anazovaa, basi ni za gharama kubwa sana, tofauti kabisa na wasanii wengine. Cheni kama umemsikia hapo amesema kwamba ana cheni yake na saa yake ya milioni 80, kitu ambacho milioni 80 ni gari ya mtu ambaye wa Kitanzania ni gari kubwa sana, gari ambayo ni ya thamani sana, almost karibu kabisa utanunua cruiser, Land Cruiser kabisa. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.